Kwani hii Nairobi Edwin Sifuna ameingiza kila mtu baridi. Mimi sijasikia mtu anataka kiti ya Edwin Sifuna. Sijasikia mtu anataka run for senator. Governor nimesikia wengi, president nimesikia, MCA, MPs, nimesikia aspirants ni wengi. Hii kiti ya Edwin Sifuna ni kama wameogopa. Wameogopa huyu jamaa wote. Huyu jamaa ni hatari. Huyu jamaa apewe certificate kama kuna two term iko guarantee. Ni Edwin Sifuna. Jamaa akomboka. Hakuna mtu anataka kiti yake. Kama kuna mtu uniambie ni nani. Hii apewe certificate mapema. Hii ishaenda. Apewe tu certificate. Juu ataenda no post. Lakini tunajua tu kama kawa pale mwisho utasikia Karen Nyamu bwana anakuja kusumbua Edwin Sifuna ati anataka kiti ya senator. Anajua hawezi chaguliwa. Kwa hivyo Sifuna apewe kiti yake mapema. Hii imeisha. Jamaa huyu kumngoa. Hai, kuna kibarua.
Edwin Sifuna, nimekutolea kofia, salute kwako. Nani kama wewe? Senator wa Nairobi, Secretary General wa ODM. Umeongea venye watu wengi wa ODM, chenye roho ya watu wa ODM wanafikiria na hawasemi. Tunasema tuko kwa serikali, serikali gani? How do we support William Ruto? The priority will be to take William Ruto home. Look at the people that are being confronted. Ati watu wako kwa serikali, ministers. What option did Oparanya have? Oparanya with the stellar career in the public sector, a minister, an MP, a governor, ameserve governor yake imeisha 10 years. Alikuwa na option gani kama baba ameangusha kura? Joho, what option did Joho have? Joho amefanya governor 10 years, amefanya ubunge, amemaliza. What option did Ali Hassan Joho have? John Mbadi, a nominated MP, alikuwa na option gani? Kwa hivyo kwenda kwa serikali ya William Ruto was to salvage their career. To them, they have achieved. But si eti yao sasa sisi tuko kwa serikali namna gani? Watu wanapiga kelele kelele. Hii chama ya ODM wakati iliundwa 2005, kama wengi wetu tuko shuleni, chama chenye tumejua ni chama cha ODM. Na wakati tunaingia ODM, kila mtu alijua the main reason why political parties are formed is to get leadership, to get power. That's why ODM was formed. However, power does not necessarily mean to be gotten through a single individual. Kama ODM ingetengenezwa kwa minajili ya kupata upresidency, tungekuwa tulishapata kitambo. Lakini ilitengenezwa kwa minajili ya kuhakikisha Raila Amolo Odinga ni president. If the mission was to get presidency across the board, ODM party will have had a presidency as we speak today. Na hata ingekuwa imeserve two more terms. Unajua tunapayuka left, right, center, tunasema ati sisi ni chama, the best political party south of the Sahara Desert, north of River Limpopo. We are lying to ourselves. We are not. We are not even in top 5. ODM is not even among the best 5 political parties south of the Sahara Desert, north of River Limpopo. Look at CCM. CCM has held presidency ever since muungano wa Tanganyika, Tanzania ufanywe. How do you una discredit aje useme you are the best political party? They have held power. That's the reason why political parties are formed. You go to a country like Zambia. There's a party called UPND, the ruling party under HH, Hakainde Hichilema. Hiyo chama iliundwa kitambo na the presidency candidate mwenye alikuwa amesimama against Chiluba alipoteza 1991. Hakainde Hichilema akachukua leadership, ameongoza chama kutoka hiyo wakati mpaka wakati wamepata presidency. Kumekuwa na chama kama MMD ya Chiluba, kumekuwa na chama kama PF ya Sata, Michael Sata, UNIP ya Kenneth Kaunda. Zambia has many political parties that outwit ODM. Look at Nigeria. Nigeria has had two political parties, APC and what the name of the other party? PDP. PDP imepata leadership. PDP ndio chama ya Jonathan, Goodluck Jonathan. PDP ndio chama ya Obasanjo. PDP ndio chama ya Atiku Abubakar. APC is the current ruling political party in Nigeria. How do you stand up and say you are the best political party? They knew presidency si lazima iongozwe na mtu mmoja. Ghana has two political parties. Kuna NPP na NDC. They have concurrently held leadership. So tunakaa hapa tunazuba.
Chama cha ODM hakikuhitaji hata kuunda coalition. The political party that did not even need to have a coalition to form presidency. Look at the people that we are forming coalitions with. Kalonzo Musyoka kwanza. We made a coalition with Kalonzo Musyoka 2013. Why? Na wakati tulianza chama cha ODM, Kalonzo Musyoka, in fact it was called ODMK. It was not clear how the presidential candidate will be picked. That's what led to the breakup of Kalonzo and Raila Amolo Odinga prior to 2007. What made up the breakup of Raila Amolo Odinga with Musalia Mudavadi? It was not clear how the presidential candidate will be picked prior to 2013, because Musalia also wanted to be a president in 2013 for the party. Tunafukuza Musalia. 2017, fast forward, we look for Musalia again to form NASA. Tunatafuta Musalia, tutengeneza naye coalition, tunaita NASA wao. Huyo alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM. We make a coalition again with Musalia in 2017. 2022, we make a coalition with Uhuru Muigai Kenyatta, a founder member of ODM, na chama chake cha Jubilee. Napoteza. Sasa 2027 tunataka kufanya coalition na William Samoei Ruto, a founder member of ODM. Kama ODM ingetengenezwa kwa minajili ya kupata presidency, tungekuwa tulipata. Lakini ilitengenezwa kwa minajili ya kuhakikisha Raila Amolo Odinga ndio president. That is very wrong. Raila Amolo Odinga, we have a lot of people in ODM. ODM has brain tanks. Moses Kajwang' is a brain tank. Sifuna is a brain tank. Ababu was a member of ODM. Babu Owino is a brain. Tuko na watu wengi viongozi wa ODM. Hata huyo Oparanya, hata Joho, hata Gavana Fernandes Barasa. Tuko na watu wengi chama cha ODM. We can field the presidential candidate and deliver this thing. It must not be Raila Amolo Odinga. Hope he understands this.
Yaani mpaka wale ambao hawajui kuandika ODM wanatusi Sifuna, wanatusi Edwin Sifuna na hawajui hata kuandika ODM. Kuna wale ambao wanaongea tu na ukiwauliza the role of party leader wa ODM ni nini, waulize the role of secretary general ni nini, hajui. Sasa unashangaa mtu anatusi Sifuna, hajui kuandika ODM. Yaani yeye haezi pewa hata cheo kwa ODM. Ukiangalia vizuri, yeye sio membership wa ODM. Ukiangalia vizuri tena, yeye hata apigi kura. Ikifika wakati wa kura, kura yake sijui inasoma wapi, sijui yeye ako wapi. Unajua watu wa ODM, mimi nawajua vizuri sana. Wacheni kupayuka, wacheni kupayuka. Mtu wa ODM anapiga kelele na ikifika wakati wa kupiga kura, ako Nairobi, lakini kura yake inasoma nyumbani, inafaa apige kura nyumbani. Eh? Alafu anatusi Sifuna. So watu wa ODM wacheni kupayuka, wacheni kupiga kelele zenye hazina maana. Tumejaribu kama tulijaribu sana. Tulijaribu, lakini ODM kuchukua uongozi iliwashinda. Hawajui kuchukua ODM. Ni kelele tu, kelele tu, kelele tu, kelele tu, kelele tu, lakini ikifika dakika ya mwisho wote wanarudi nyuma. John Mbadi walituambia wananyang'anywa uongozi na bunduki. So tunashangaa hawa hawana bunduki. Hawana bunduki. So watu wa ODM waache kelele zenye hazina maana. Nyinyi hamjui siasa. Waacheni mfundishwe siasa. Watu wa ODM wengi wanapewa ticket. MPs, MCAs, senators, governors, wengi wanapewa direct ticket. Hawajui kutafuta kura. Kuongea na Wakenya hawajui. So kama Sifuna, Edwin Sifuna anawafundisha siasa, wanapiga kelele sijui oh, sijui oh.
Nimeona wengine wamekuwa machokora wa siasa muda mrefu sana, wamekuwa machokora wa siasa muda mrefu sana, hakuna kitu wamefanya, hakuna kitu wamefanya. Badala kama amekuwa chokora wa siasa, anaguzaguza pesa kidogo, badala arudi shule, ye ni kelele tu, kelele tu, kelele tu, kelele tu, kelele tu. My friend, wacha nikwambie, kila kitu ni temporary. Kila kitu ni temporary. Ile kitu sio temporary ni ile kitu umesomea uko nayo kwa akili hapa, utakufa nayo. Lakini hizi zingine unapewa pesa dogo dogo, enda utusi nani, unapewa pesa dogo dogo, enda utusi nani, hizo ni temporary. Wale ambao wanakupatia pesa wakishachoka na wewe, hakuna mwenye atakupatia pesa. Alafu jue kuna vijana wengine wadogo wadogo watakuja, watafanya hizo vitu unafanya kushinda wewe. So wanasiasa watakuona kama we ni mwenda wazimu, hakuna kitu unajua, hakuna, yani hauna mbele wala nyuma. So kama unataka vizuri, chapa siasa zako, tumia hapa, tumia hapa. Kama we ni chokora wa siasa, chapa siasa zako, alafu fanya kitu kingine yenye itakusaidia huko mbele. Lakini kama wewe hakuna course umefanya, unajigamba, unadhani hizo pesa zitakuwa hapo milele. My friend, pesa za watu haiwezi kuwa milele, nimekwambia. Pesa za watu hawawezi kuwa milele. Tafuta kitu ufanye, ama uende ufanye short course. Unanielewa? So wacheni kujigamba na pesa za watu. Ukipewa pesa kidogo unatusi Sifuna. Mbona unatusi Sifuna? Ngojeni mtaona, mtaona cha mtema kuni.
Nani aliona interview ya Edwin Sifuna jana? That guy should not be in ODM. Yule jamaa, his mind, his brain is too big to be in a party like ODM. ODM ni party yenye watu wamebebewa akili na mtu mmoja. Yaani interview ya Edwin Sifuna imetrend kuliko interview ya Baba Fua. Baba Fua amefanyiwa interview juzi tu, lakini hata Wakenya hawataki kusikia alisema nini. Hakuna mtu anaja kusikiza Raila anaongea nini anymore. Lakini Edwin Sifuna sahii Wakenya wote wanaongea juu ya Edwin Sifuna. Edwin Sifuna should not be in ODM. Angalia watu kama wakina Peter Kaluma wamebebewa akili. Babu Owino alikataa kubebewa akili. Edwin Sifuna talked very well. Wakenya yani ametrend sasa ndio Wakenya wanaongelea Edwin, nini, interview ya Edwin Sifuna. Watu hata waongelee ya Baba Fua. Watu waongelee ya Baba Fua. When you become a traitor, people forget you. Sasa Raila amekuwa reduced to mzee wa mtaa. No, from baba wa taifa, mzee wa mtaa, hata hakuna mtu anaja naye. Edwin Sifuna talked well. Edwin Sifuna, toka ODM. You don't, yani your brain, you are not in the right place. Toka hapo. Tafuta mahali hii akili yako mingi inaweza tumika. Unakuwa secretary general wa chama yenye watu wamebebewa akili. Wanaambiwa turn left, wana turn kama ng'ombe, turn right, wana turn kama mbuzi, simama, wanasimama kama nguruwe, twende hivi, wanatoka kwa hiyo party. Edwin Sifuna, you deserve better. Tafuta kazi ya secretary general kwa chama nyingine. Hii ODM imeisha bana. Hii imeisha. Hii sasa hii imegeuka rag ya kufuta nao floor. Floor ya juu ya UDA. Kazi ni kazi, wheelbarrow. Hiyo ndio inafuta zile mess, dhambi, uchafu ya UDA. Ndio ODM inafuta. ODM imekuwa duster. Edwin Sifuna, toka hapo bana. Umeongea mpaka umeoutshine mzee, mpaka nasikia ODM imekasirika. Imekasirika na wewe, mbona una outsmart baba? Baba ameisha, lakini kuna watu hawezi muachilia bado. Wamemkwamia kama kupe. Wamemkwamia kama kupe.